Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ile story ambayo tumetoka kuletea asubuhi. Tukakwambia bwana, kuna picha ambayo imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Kevin Sowax bwana wa Hamisa Mobetto akiwa na mwanamke fulani hivi, ambapo wengi walisema kwamba ni huyo ndo alikuwa mwanamke wake wa zamani. Na wengi wanaenda mbali zaidi wanakwambia hakuwa tu mpenzi bali walikuwa wameoana kabisa. Ni maneno ya watu, wanasema kwamba vitu viko kwa watu, au sio? Ya watu wanasema kwamba vitu viko kwa watu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hakuwa mwanamke wake tu wa mtaani mtaani, no, ni walikuwa wameoana kabisa. Sasa sijui ni timu Zari wale ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba Hamisa aenjoy maisha hata kidogo, najua zile, kwa sababu kuna watu hao ambao bwana wanataka Hamisa asienjoy maisha. So wanasema huyu jamaa ishawahi kuoa na wakaachana, na inavyosemekana ni kwamba bado wanapashaga viporo, na hata Hamisa yuko pale, lakini huyu jamaa bado anapasha kiporo kwa huyu mwanamke wake wa zamani. Sasa timu Hamisa bwana imekuja na majibu ambapo wanadai kwamba huyu mwanamke sio kwamba eti alikuwa ni mwanamke wa Kevin Sowax, bali alikuwa ni mwanamke wa ndugu wa Kevin Sowax. Yani alikuwa ni kaka wa, yani ni mke wa kakake Kevin Sowax. Unaona bwana, na huyo kakake anaitwa ni Frankie Sowax. Unaona bwana, anaitwa Frankie Sowax. Sasa hapo anasema hizi picha ambazo zimepostiwa huyu Kevin akiwa na huyu mwanadada ni ilikuwa ni siku ya ndoa ya huyu kakake Kevin Sowax, na huyu mwanamke ni mke halali kabisa wa kakake Kevin Sowax. Na kuna ujumbe ambao Kevin Sowax bwana aliwahi kuandika, aliposti picha ya huyu kaka yake pamoja na huyu mwanamke wake, na akawa ameandika hapa ujumbe kwenye akaunti yake Instagram huyu Kevin Sowax zamani sana kumtakia heri katika ndoa yake, ambapo aliandika tu kwamba my childhood brother Frank Sowax leo ameweza kufunga ndoa. Anasema kiukweli ilikuwa ni siku nzuri njema iliyojawa na upendo na vibe kama lote. Anasema kiukweli imesababisha machozi yanilengelenge machoni mwangu, siwezi kudanganya. Anasema tumetoka mbali sana. Anasema kwamba tumetokea street, tumehustle kweli kweli. Wale watu ambao wanajua struggles wananielewa. Anasema kwamba umenifundisha vitu vingi sana na vitu vingine wewe hatukuweza kutambua. Anasema kwamba na nilitaka leo niweze kuviweka wazi. Anasema kwamba tumekuwa pamoja kwenye kila kitu, na hii ndo sababu mpaka leo kiukweli nazidi kupambana. Anasema kwamba leo umekamilisha jambo lako kubwa sana. Umekuwa businessman mkubwa, lakini pia unaenda kuwa na familia njema. Anasema kwamba mwanamke wako, your wife, anasema ni the definition of a true black queen. Anasema amekuwa na wewe pembeni yako kwenye challenge nyingi sana ambazo ulikuwa unazipitia katika maisha yako. Mimi ni shahidi katika hilo. Anasema kwamba kiukweli umepata mwanamke brother. Anasema kwamba siku zote nitakwambia hilo na nakwambia hilo. Anasema sisi sote anasema kwamba sina cha kukwambia zaidi tofauti na kukutakia heri katika maisha yako. Anasema nenda kajenge familia yako, nenda kajenge jina lako, heshima yako na kila kitu. Sisi sote tunakupenda sana. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika kipindi cha nyuma Kevin Sowax kwenye akaunti yake Instagram, ambako alimposti kaka yake huyu ambaye ni Frank Sowax akiwa na huyu mwanamke wake na kuandika huo ujumbe. Sasa timu Zari wakaja akasema, kwa hiyo Kevin kuhudhuria harusi ya ndugu yake na kupiga picha na ndugu yake na mke wa ndugu yake imekuwa ni kosa. Mnahangaika sana. Msidhanie huyu ni shabubu wenu huyo.
Aliyeoa na kutelekeza mke ili akaolewe. Anasema kwamba nimemaanisha akaoe ili aweze kulipiwa nauli ya economy class na mwishowe kuitwa fala. Bado hamjasema tena, sio kusema tu bali kupayuka, kwa maana kwa haya mahaba yanawaumiza sana roho mbwa nyie. So huu ni ujumbe kutoka kwa timu Hamisa. Wameweza kupinga kwelikweli kuhusiana na hiyo skendo chafu kwamba eti huyu mwanaume bwana alikuwa ameoa, alikuwa na mwanamke sijui nini nini, lakini kumbe bwana wanasema sio mwanamke wake bali ni shemeji yake, na hiyo picha ilikuwa ni siku ya harusi, ilikuwa ni siku ya ndoa ya huyu kaka yake ambaye anaitwa Frank Soax. Yeye alikuwa anamuoa huyo mwanamke. Sasa comment za watu ni nyingi. Huyo akaja akasema kwamba shida ni hawajui Kiingereza, wakiona picha watu wamesogeleana wanajua hawa ni wapenzi. Huyo akaja akasema umeongea ukweli kabisa, kwa sababu kwamba pia Hamisa akipiga picha na mwanaume yeyote wanasema anatoka naye, sijui wako vipi yani. Unaona bwana kwamba Hamisa akipiga picha yuko na mwanaume, oh mwanaume wake. Kevin Sowax akipiga picha yuko na mwanamke, oh mwanamke wake. Hawataki maelezo, hawataki kufafanuliwa, hawataki kuchunguza, hawataki kuelezwa. Unaona bwana, kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa mambo ni taflan, inakuwa mambo ni vuluvulu, mambo ni vurugu vurugu, noma kweli kweli. Bwana, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.